Movie inaanza ni nyakati za usiku. Bafuni huku kuna dada kajiloweka pale kwa akisikiza mziki taratibu kwenye headphones zake. Kidogo mlango unafunguliwa, kisha kinaonekana kivuli cha mtu asiyejulikana ni nani. Akasogea mpaka pale kisha akaanza kumkaba yule dada. Dada alijitahidi sana kujitoa kwenye mikono yule mshikaji lakini wapi. Upande wa pili tunamuona anaweweseka sio poa, kisha akastuka, kumbe alikuwa anaota. Basi mumeo akamsogelea karibu kisha akaanza kumbembeleza. Jamaa anaitwa David, huyu mwanamke anaitwa Amarachi, na hii ni familia ya kichungaji. David ni mchungaji. Basi akawa anampa pole mke wake huku akimwombea pale. Asubuhi iliyofuata kwenye kituo fulani cha redio, Amarachi alikuwa pale, ndio alikuwa mgeni wa hii siku. Sasa Amarachi anajihusisha na kupinga ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake, na leo ndio alikuwa akiongelea hiyo mada. Sasa kama tunavyojua, kila kitu hakikosi wapinzani. Kuna watu wanapenda kitu ambacho anakifanya Amarachi na kuna watu hawakipendi kabisa, wanaona kama vile anawaingilia kwenye mambo yao. Basi wakati ule alikuwa live Instagram, Amarachi alikuwa akishauri baadhi ya mambo. Tutajua hapo mbele kitu gani kimemsukuma Amarachi kupinga ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake. Basi baada ya kipindi Amarachi aliaga kuondoka. Kabla hajaondoka alipokea ujumbe wa picha ukiambatana na meseji ikisema kwamba umekuwa lakini bado wewe ni mrembo kama siku zote. Amarachi alishangaa ila akajibu ule ujumbe akiuliza wewe ni nani? Sasa leo tuende kwa point kulingana na matukio. Tukio letu la kwanza ni ndoto. Movie imeanza tu na ndoto, Amarachi anakabwa. Tukio letu la pili ni ujumbe kutoka kwa mtu ambaye hajulikani akimsifia Amarachi. Tutajua tu hapo baadaye ni kitu gani kinaendelea, tuendelee kuwa na subira. Mida usiku nyumbani, Pastor David alikuwa akimwandalia mke wake chakula. Ilikuwa ni kama surprise fulani hivi. Basi Amarachi alipofika pale, jamaa alimkaribisha kwa shangwe mno. Na hao jamaa wanaonekana wanapendana. Basi Pastor David alimkaribisha mke wake, akamtoa na mkoba akaweka pembeni, kisha akamkumbatia. Jamaa akamwambia kwamba nimesikiza interview yako na nikafikiria kwamba nikufanyie kisherehe kidogo. Basi Amarachi akashukuru sana pale, mshikaji akawa anamsifia mke wake. Kisha akaanza kumkisi, akamwambia nakupenda sana. Amarachi akajibu nakupenda pia. Jamaa akamwambia na ninajivunia sana wewe. Basi wakaendelea kukisi pale. Sasa David akawa anataka ale kabla hajaenda kukaa kula. Basi mabusu kibao kwenye shingo. Sasa Amarachi ni kama akawa hataki hivi. Mwamba akambeba akamtupia juu ya kochi hapo, kisha akaanza kuforce sasa kwa nguvu. Amarachi akawa anamwambia aache, lakini mshikaji hasikii. Kisha ikabidi amsukume tu. Akamuuliza kwani una shida gani wewe? David akawa anamuomba msamaha akimsogelea. Amarachi akamwambia usinishike. Jamaa akamuuliza nimekuumiza popote pale au nimefanya chochote kile niambie. Amarachi akabeba mkoba wake akataka kuondoka. Mshikaji akamshika mkono. Amarachi akawa anamwangalia kwa jicho baya sana, kisha akautoa tu mkono akaondoka. Mshikaji akabaki anamuomba tu msamaha. Sasa wala hata usijiulize maswali, wewe endelea kuangalia movie utaielewa tu hapo baadaye. Cha kufanya ni kuzingatia kila tukio linalotokea. Upande wa pili, hii ni nyumba nyingine kabisa, lakini tunaona ukutani kuna picha ya Amarachi, alafu kuna mshikaji pembeni amekaa ameshikilia simu akisikiliza mahojiano ya Amarachi. Na ukizingatia kwa karibu, ile picha iliyokuwa ukutani ya Amarachi, anaonekana amevaa shela. Sasa huyu jamaa na yeye ni nani? Maana anaonekana anamfahamu Amarachi vizuri sana. Basi mshikaji akawa anasikiliza ile interview ya Amarachi kwa akifurahi sana. Kisha akaweka simu yake pembeni akafungua drawer akatoa mafuta, alafu akageukia picha ya Amarachi akawa anaitizama. Kumaanisha kwamba huyu jamaa huwa ana michezo ya kukaba nyoka, yani huwa anajichua. Huku Amarachi na mume wake na yeye wamenuniana mpaka sasa hivi. Jamaa anasumbuka tu pale kitandani akichungulia nani imepamba moto. Basi ikabidi amsogelee ili amwombe msamaha. Amarachi akajifanya amelala kabisa na kumsikiliza kwa chochote kile. Kisha mshikaji ikabidi alale tu. Baadaye sana mida usiku, Amarachi akiwa amelala, kuna mtu akawa anamnyatia. Kisha alipofika pale akaanza kumnyonga. Upande wa pili wa kitanda mume wake haonekani pale. Basi alijitahidi sana kujitoa kwenye ile mikono ile ilishindikana. Kisha anashtuka tena kwenye ndoto, akawa na hema sio poa. Kuangalia pembeni anamuona mume wake kalala pale. Sasa huyu dada atakuwa anasumbuliwa na nini? Mbona ndoto kama hizi? Karibu sana Filamu Africa Recap, subscribe na utano notification bell ili wa kwanza kupata taarifa recap zetu mpya. Pia bonyeza kipopo kilichotokea hapo juu kutizama filamu zetu nyingine. Na usisahau kulike, kushare na kutuambia kwenye comment ni kitu gani umekipenda kwenye filamu zetu. Baada ya siku, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Basi baada ya ibada Pastor David akawa anaaga watumishi pale, kidogo akatokea na umwamba. Pastor David akamwambia mbarikiwa sana na asante kwa kuja. Jamaa alishukuru sana. Sasa kulingana na maongezi yao inaonekana mshikaji ni mgeni kwenye hili kanisa. Pastor David alimkaribisha pale. Wakati huo huo Amarachi pia akawa anaingia. Huyu jamaa mkabanyoka akakwepesha kichwa kutaka kuonekana kabisa. Huku kwa Amarachi na rafiki yake wakawa wanasalimiana pale, akamwona rafiki yake kama ana makovu upande wa kifua. Hivyo akamuuliza, lakini rafiki yake akakaushia kutaka kabisa kuongelea hilo swala. Huku kwa Pastor David na huyu mshikaji, Pastor David alimtambulisha mshikaji kwa mtoto wake, basi wakasalimiana pale, na Pastor David na Amarachi pia walibarikiwa wakapata mtoto wa kike. Wakiwa wanaongea pale, alitokea mshikaji akaelekea moja kwa moja kule walipo akina Amarachi. Akafika pale akamsalimia, kisha akamchukua mke wake akaaga kuondoka. Wakati wanaondoka, Amarachi alibaki akiwa na maswali mengi sana kichwani. Basi huko Pastor David akamwomba mshikaji kwamba anaenda kuongea na mke wake. Ila ametoka tu mshikaji naye akachimba. Sasa David akiwa na mke wake pale wanasalimiana, mke wake akamuuliza kwamba yule rafiki yako ni nani? Jamaa ile anataka kugeuka nyuma kumtambulisha na kuta mshikaji kitambo sana hayupo. Basi akamwambia tu mke wake kwamba sema jamaa mwenyewe ni mpya, kwa hiyo tutaendelea kumuona hapa kanisani maybe kwenye ibada ijayo. Baada ya pale David na familia yake ikabidi waondoke. Huku chini wakiwa wanaelekea kwenye usafiri wao, upande wa pili tunamuona mshikaji mkabanyoka amekaa kwenye gari anawachora tu. Basi baada ya muda Pastor David na familia yake wakaondoka pale, lakini mshikaji akawafuata kwa nyuma. Basi bana, mida baadaye Pastor David na familia yake walifika mpaka nyumbani kwao. Walipoingia tu mshikaji akaona wanapoishi. Baada ya pale jamaa akaondoka.
Mida usiku wakati Amarachi amekaa kitandani, akawa anajaribu kupitia komenti za watu. Komenti zilikuwa zikimsema vibaya sana. Moja kati ya komenti ilikuwa inamwambia kwamba kwa sababu alibakwa ndio asione wanaume wote ni wabaya, na akaolewa na mchungaji ambaye ni mchungaji wa bei nafuu, ufeministi wa bei ya chini tu. Sasa hapa tunajua kwamba kumbe Amarachi anapambania haki za wanawake ni kwa sababu pia yeye alishawahi kufanyiwa vitendo vya ajabu. Basi akawa anazifuta zile komenti za wale watu. Jamaa akamtumia komenti anamwambia kwamba unadhani ukifuta komenti yangu ndio itasaidia? Na hivyo ndivyo mnajaribu kuwanyamazisha watu wengine, sio mimi lakini. Amarachi akaijibu ile message akasema, Hasani, umekuwa ukipitia video zangu kwa siku kadhaa sasa. Ubaguzi dhidi ya wanawake si chaguo, ni ugonjwa. Tafadhali tafuta msaada. Hasani akamjibu shit. Basi Amarachi aliumia sana. Mume wake aliamka na akamuuliza anafanya nini usiku ule. Ikabidi amuonyeshe tu zile message. Jamaa alivyoziona zile message akawa anamtia moyo mke wake, akamwambia kwamba achana nao vijana wenyewe hawana kazi ya kufanya. Pale pale Amarachi akaingiza swala la Emmanuel kumpiga mke wake. Pastor David akashangaa sana. Sasa Emmanuel ni yule jamaa ambaye alikuja akamchukua mke wake pale kanisani asubuhi ya leo, wakati ambapo Amarachi alikuwa akiongea naye. Na yule mwanamke tunakumbuka Amarachi aliona kama ana makovu maeneo kwenye kifua, yani ni kama alikuwa amepigwa. Basi moja kwa moja Amarachi alijua kwamba Emmanuel huwa anampiga yule mwanamke. David akauliza nini? Nani amekwambia? Au Hilda ndo amekwambia? Amarachi akamwambia kwamba Hilda hajaniambia kitu chochote kile, lakini mimi naweza nikaona, nimeona makovu kwenye kifua chake. Sasa David yeye akawa anaona kama mwanamke wake anahisi tu na hana uthibitisho wote ule, hivyo akawa anajaribu kumshauri pale. Baada ya pale Pastor David akamwambia mke wake kwamba kama vipi basi wawaalike hata nyumbani kwao kwa ajili ya chakula cha usiku siku inayofuata. Lengo ni wapate kuongea nao na wajue baadhi ya vitu. Amarachi alisimama pale akakasirika sana, akasema kwamba wewe fanya unachotaka kukifanya bana, kisha akaondoka. David alibaki pale akijiuliza maswali mengi sana. Upande wa pili kwa huyu mshikaji Mkabanyoka akawa anakagua vitu mtandaoni, akawa anaandika majina ya watu wanaomchafua Amarachi, ikiwemo yule jamaa Hasani. Tunamkumbuka Hasani, yule jamaa ambaye alikuwa akimtumia maneno ya ajabu Amarachi. Basi mshikaji alipata address ya Hasani anapoishi na akapata na namba yake ya simu. Siku ilifika kwa nyumbani walimwalika Emmanuel na mke wake. Basi wakawa wanapata dina pale, na ukizingatia kwa ukaribu utamwona mke wa Emmanuel ana hofu sana, hata akiwa anamiminia kinywaji mume wake anatetemeka mikono. Na kile kitu Amarachi alikiona. Pastor David akawa anamwambia Emmanuel kwamba yeye anafanya kila kitu ili amsupport mke wake. Emmanuel naye akakazia akasema kwamba hiyo kweli kabisa. Unajua nini Pastor David, tunatakiwa kweli tuwasupport wake zetu na tuwape mwongozo pale ambapo hawafanyi vitu sahihi. Amarachi akauliza, samani, umesema kuwapa mwongozo pale ambapo hawaendi sahihi? Unaweza kutuelezea vizuri ulikuwa unamaanisha nini? Jamaa akasema, unajua kama mwanaume lazima tuwe tunaongoza. Wakati huo mwangalie mke wake anavyotetemeka pale. Jamaa akasema tunatakiwa tuongoze kwa mkono thabiti. Amarachi akamwambia, unaongea kama dikteta fulani hivi. Basi wakawa wanacheka pale. David ikabidi amtulize mke wake maana aliona kishaanza kuwaka. Jamaa akawa anasema hapana, yeye sio dikteta kabisa. Na yeye anaiongoza familia yake kama ambavyo familia ya Kikristo inatakiwa iongozwe. Amarachi naye mchokozi akamuuliza, unaiongozaje? Jamaa akasema vizuri sana, namaanisha kwamba mimi natakiwa niwe kichwa cha familia. Tumeona ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu hakuna uongozi na watu wengi wanataka kuongoza badala ya kufuata, na wanasahau kitu kikubwa sana, hawajui nafasi yao ni ipi. Hapa akimaanisha wanawake sasa. Amarachi akasema ni vizuri sana hiyo Pastor Emmanuel, lakini wengi wetu tunataka kusikiliza tu na sio kuongozwa. Gegeng. Mpaka mke wa Emmanuel akammwagia mshikaji kinywaji kwa kutetemeka. Basi pole zikawa nyingi pale, lakini Emmanuel akawa anamkata jicho mke wake kinoma, na Amarachi aliona kile kitendo. Na pale pale Emmanuel akaaga kwamba wanataka waondoke. Pastor David alishangaa akauliza sasa hivi? Jamaa akajitetetea pale kisha akasema kwamba na siku nyingine wanatakiwa ende kwao na yeye na mke wake watawakaribisha sana. Kisha akamshika mke wake mkono, lakini akawa anambana kwa nguvu sana mpaka mwanamke wake confidence inapotea. Lakini Amarachi alikuwa analiona lile tukio. David anajichekesha tu. Basi baada ya pale washikaji walisimama wakaagana, kisha Emmanuel na mke wake wakaondoka. Alivyobaki David na mke wake akamuuliza kwamba naona imeenda vizuri sana eh. Amarachi akamwambia kwa hiyo hujaona chochote kile? Jamaa akauliza nini? Amarachi akasema ni unyanyasaji yule. Hilda ni rafiki yangu, namjua pale ambapo akiwa hana furaha na akiwa na furaha. Au nataka mpaka ifikie ambapo atamuua eh? Yesu wangu usiseme tena hivyo. Amarachi akamwambia kwa nataka nisemeje? Niseme kwamba oh pole, atakuja kubadilika, atakuwa mwanaume mzuri, au nataka nisemeje? Yule mwanaume ni shetani. Basi David akawa anatetea pale. Amarachi alikasirika sana na akasonya akaondoka. Akamwambia na utasafisha kwenye meza hapo. He, sasa hiki ndo nini tena? Mbona kama kwenye hii nyumba pia heshima hakuna? Upande wa pili kuna mshikaji anatembea barabarani. Kisha nyuma yake akatokea jamaa ambaye alikuwa anawatafuta watu walikuwa wanamsema vibaya Amarachi. Alipofika pale alimpiga yule mshikaji. Na huyu jamaa anayepigwa hapa ndio Hasani sasa, ambaye alikuwa anamtumia maneno ya kejeli ya Amarachi. Jamaa akamwambia kwamba kaa mbali na DM za Amara, kisha akampiga picha akaondoka. Sasa huyu jamaa au atakuwa anatumwa na Amara eh? Hem, tuendelee kuangalia taratibu, tutaanza kuelewa. Sasa mida baadaye Amara akiwa amekaa chumbani, ghafla akapokea ujumbe kwenye simu yake. Alipofungua jamaa alikuwa anamwambia hi love, nina habari njema kwa ajili yako. Amarachi alitazama ile message kisha akapuzia, akaweka simu pembeni. Kidogo tena ikabidi ashike ile simu, akakuta ametumiwa picha ya Hasani. Afu jamaa akamwambia kwamba usijali kuhusu mshikaji tena. Basi Amara akawa anajichekesha pale. Ikabidi aweke kila kitu pembeni kisha akamwambia asante, lakini wewe ni nani? Wakati huo David pia akawa anaingia pale. Akashangaa kumuona mke wake ana furaha sana. Akamuuliza na kuona unatabasamu, kutoka kuna habari njema eh? Amarachi akamwambia ndio, kisha David ikabidi asogee pale.
Basi Amara ikabidi amkabidhi simu ile aone alichotumiwa. David alipoona tu akasema kwamba hii ni mbaya sana. Haiwezekani mtu anampiga mtu kwa sababu ya comment tu, eh? Amarachi akaona ni kawaida, akachukua simu yake akasema kwamba kwa sababu mimi ndo nakomentiwa vile, basi huyo jamaa anastahili kupigwa kipigo. David akamwambia kwamba sisi sio watu wa hivyo, tunatakiwa tufanye vitu vizuri. Vipi kama ile swala likitoka kwenye vyombo vya habari wakawa wanasema kwamba mke wa pasta ametuma watu waende wakampige mtu kwa sababu ya comment? Amarachi akasema mimi sijamtuma mtu yeyote aende akampige mtu. David alikasirika sana akasema kwamba hata hivyo siwezi nikafuatilia, kisha akaondoka. Ila anaondoka, Amarachi akamwambia kwamba ndivyo hivyo kama ulivyofanya jana usiku, hukufuatilia chochote juu ya Emmanuel na mke wake. Basi Amarachi akawa anamsema mumewe. Mume wake ikabidi aondoke tu pale. Siku iliyofuata Pastor David ilibidi kukutana na Emmanuel. Basi alimkaribisha pale kisha akaanza kuongea. David akawa anaongea na Emmanuel akitaka kujua shida inayotokea kwenye familia yao. Sasa akawa anamdadisi akitaka kujua ni kwa nini wanapigana. Emmanuel akauliza kama mke wake amekuja kushtaki. David akasema hapana. Sasa Emmanuel akasirika kwenye ile swala akamwambia kwamba ni kwa heshima yako tu, lakini unatakiwa ujue kwamba kwenye mahusiano huwa kuna viugomvi ugomvi kila wakati. Sasa kofi moja lisinifanye nikaonekana mimi ni shetani. Basi David alijaribu kuongea naye akimshauri juu ya tabia yake, lakini mwisho wa siku ikaishia kutupiana maneno tu. Mwisho Pastor David akamwambia kwamba nimekuita hapa kukujulisha kwamba nitakusimamisha kwenye huduma zote za kanisani. Hutaendelea kuongoza maombi wala hutaendelea kuongoza ushirika wa wanaume kanisani. Mwisho akamalizia akamwambia kwamba yeye anachotaka aone ni mabadiliko yake tu ndio atarudi kuendelea kufanya hizo kazi. Emmanuel akamjibu akamwambia kwamba usijaribu hata kufanya hivyo na unavuka sana mipaka Pastor David. Pastor David akamwambia wewe unavuka mipaka. Unanyanyua mkono wako unampiga mkeo, eh? Unatakiwa umpende mke wako kama vile ambavyo Yesu analipenda kanisa lake. Pastor Emmanuel alikuwa na neno akamwambia kwamba lakini unachokifanya unaniaibisha sana. Pastor David akamsisitiza akamwambia kwamba atakapobadilika tu ndipo atarudishwa kwenye huduma zote za kanisani. Emmanuel akamwambia kwamba kila kitu ni sahihi ulichokisema, ila nitaka nikwambie kwamba utakuja kujutia sana hiki kitu. Mwamba akasimama pale kuondoka akisisitiza kwamba utajutia hili swala. Nasema utalijutia tu hili swala. Pastor David amekaa anamwangalia tu, lakini haya maneno ya Emmanuel tuweke kichwani. Amesema atakuja kujutia, kwa hiyo tukae na hilo neno kichwani. Baadaye lina maana hapo mbele. Leo Pastor David akawa anatoka zake kazini akakutana na mtoto wake, lakini mtoto wake hata kumchangamkia akamkimbia tu pale. Mshikaji akanamuita Ruth, nini kimetokea? Kidogo mke wake akaingia pale, kisha akamwambia kwamba Ruth amekuwa na siku mbaya sana leo shuleni. Jamaa akataka kwenda kumwangalia mtoto wake. Mke wake akamzuia akamwambia kwamba amwache tu, kile kitu kitakuwa sawa. Pastor David anampenda sana mtoto wake. Basi baada ya pale alikaa pale chini, kisha mke wake akawa anampatia pole ya kazi na nini. David akamwambia mke wake kilichotokea leo asubuhi baada ya Emmanuel kuja pale, akamwambia mke wake kwamba amemsimamisha Emmanuel kufanya huduma za pale kanisani. Mke wake akashangaa kisha akamuuliza, "Ehe, ilikuwaje?" Jamaa akamuuliza, unamaanisha ni kusema ilikuwaje? Tayari ndo nishaongea naye hivyo. Basi mke wake akamwambia utakuwa na njaa sana. Hivyo akatoka pale kwenda kumchukulia sahani. Upande wa pili yule mshikaji wetu mafuta yake kitandani pale, ametoka na simu yake chooni huko na mawazo sana. Basi ikabidi apige simu, simu ikawa inaita. Sasa simu iliyokuwa inaita ni simu ya Amara upande wa pili, na namba inaonekana ni namba ngeni. Amarachi alipofika pale akaimute tu, kisha akamsogelea mumewe. Basi mume wake na Amara akawa anamwambia anampenda sana mke wake, yani hawezi kuishi bila yeye. Baada ya pale akapata kumbato zito sana. Upande wa pili kwa Umwamba alikasirika mno, ikabidi akate tu ile simu. Sasa mimi na mashaka na Amarachi, huenda watakuwa wamewasiliana hapo kabla. Kwa nini mshikaji apige simu afu akasirike kupokelewa? Amarachi huenda ameacha kumpokelea simu kwa sababu mume wake amesharudi nyumbani. Baada ya pale Mwamba aliketi kitandani akachukua kopo lake la mafuta akajimimina kwa kiasi chake kisha akaanza kuupanda mnazi. Baada ya siku kanisani huku, Amarachi alikutana na mke wa Emmanuel. Basi wakawa wanasalimiana pale na mke wa Emmanuel hakuwa sawa kabisa. Wakati yule alikuwa anaongea pale alikuwa anashuka yule jamaa. Jamaa alifika pale akawa amesimama anawaangalia tu kisha akamsalimia Amara. Amara alivyomuona tu akashtuka sana. Jamaa akawa anasema kwamba alitamanigi sana angekutana kama hivi, lakini anashangaa leo amekutana alafu anakosa cha kuongea kabisa. Amara akamwambia kaa mbali kabisa na mimi. Mshikaji akamwambia kwamba Amara, lakini unajua kwamba nakupenda eh? Wakati huo akashuka David. David alipofika pale alikuwa hajui nini kinachoendelea, basi akawa anafurahi tu. Amara akamwambia mume wake kwamba huyu ndio yule mwanaume ambaye alinitumia picha akawa ananipigia sana na kila kitu. David akajua ni wewe. Basi David akamsogelea mshikaji kisha akamwambia kwamba anatakiwa aondoke sasa hivi yani. Jamaa akasema niondoke? Nadhani ni nyumba ya Mungu na kila mtu anakaribishwa hapa. David akamwambia unatakiwa uondoke au nitakutoa mwenyewe. Jamaa akamwambia kati yangu mimi nani anatakiwa aondoke? Mimi au wewe? Nadhani hujui ni mara ngapi nafanya mapenzi na mwanamke wako na huwa ana enjoy sana. David akamrushia ngumi mshikaji, mwamba akakwepa kisha akamweka. Wakati huo kuna mdada akawa anarekodi tu pale. Baada ya pale mshikaji akaondoka. Sasa tumemsikia mshikaji alichokisema kwamba huwa anafanya mapenzi na Amarachi na Amarachi huwa ana enjoy sana. Kwa hiyo Amarachi na mshikaji soma la kwanza kukutana, wanafahamiana vizuri tu. Tutulie tu sasa hivi tutajua kila kitu. Baadaye David alipokuwa nyumbani aliwaambia askari waende wakamkamata yule jamaa, haijalishi ni nini kitatokea wala nini, wamkamate wamtie ndani tu. Wakati ule ule Amarachi alikuwa pale na akaona taarifa mtandaoni zinasambaa kwamba pasta kapigana na muumini. Watu wakawa wanatuma komenti zao wanasema kwamba ndo maana mimi siamini makanisa, sijui nini, vitu kibao sana pale. Sasa kwenye posti ambazo watu wameziposti, Amarachi pia aliposti ile tukio, ile Posti kwa kuonyesha tu jinsi gani watu wanavyodhalilisha watu wa Mungu. Amarachi akamwambia mume wake kwamba kila mtu pale kanisani aliposti na watu walikuwa na rekodi wakaposti. David akamuuliza mke wake, unamtetea yule jamaa? David, hebu usiniite mimi. Amara, mimi ni mchungaji. Maisha yangu yanatakiwa kuonyesha amani, lakini kwa sasa kila mtu mtandaoni anaamini mimi ni shetani, na yote ni kwa sababu ya mizigo yako ya zamani huko na yule shetani. Kisha mshikaji akaondoka pale. Sasa kulingana na maneno ya David, inaonekana kwamba Amarachi na yule jamaa walishawahi kuwa kwenye mahusiano. Ndio maana anasema kwamba kwa sababu ya mizigo yake ya zamani leo yeye anaonekana ni shetani. Basi baada ya pale usiku aliingia kulala, lakini kila mtu alimkaushia mwenzie, na David alikuwa akiendelea kumkaushia mke wake kila wakati. Asubuhi ameamka, mke wake amwandalia chai, lakini mshikaji hakutaka kabisa hata kunywa. Hata alipotoka kazini hakutaka kabisa kumuongelesha mke wake. Basi baadaye usiku akiwa amekaa hapa akaanza kupitia comment za watu mtandaoni. Comment zote zilikuwa zinamsema vibaya sana. Baada ya muda kidogo mtoto wake alikuja pale. Alipofika akamsalimia baba yake. Mzee akamuuliza kwa nini hujalala? Dogo akasema kwa sababu sina usingizi. Akamuuliza naye kwa nini hujalala? Mshikaji akasema mimi pia sina usingizi, lakini muda si mrefu nitalala. Basi baada ya pale akamkumbatia mtoto wake, kisha akaanza kuongea, akawa anamuuliza kuhusiana na shule, nini kimetokea leo. Dogo akawa anamwambia kwamba baadhi ya marafiki zake walikuwa wakimsema kwamba babake amepigana. Wakati huo mama yake alikuwa yuko pale nyuma anasikiliza tu. Mzee akajaribu kumueleza mtoto wake akimtoa kwenye yale mafikirio kwamba alipigana, kuonesha kwamba ilikuwa ni mistake. Basi stories hapa na pale zikaendelea, mshikaji akawa anamchumchumu mtoto wake pale. Siku hiyo ikaisha kama hivyo. Baada ya siku walikuja wageni nyumbani kwa Pastor David, na hawa ni watu wa kamati kutoka kanisani kwao. Jamaa walikuja hapa kwa swala moja tu, walitaka Pastor David asimame kwenye huduma mpaka pale ambapo hizi mambo za mtandaoni zitakapoisha. Lakini Pastor David aliwakatalia sana. Na Pastor David alikuwa na nguvu ya kuwakatalia kwa sababu moja tu, lile kanisa ni kanisa lake, ni ulisi kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa ni pastor hapo kabla. Hivyo baada ya kuambia vile, yeye akatoka pale. Baada ya siku pia, Amara akiwa chumbani hapa anajiandaandaa, akapokea email kutoka kwenye kamati yao. Washikaji wakawa wanamwambia kwamba kufuatia mijadala ya hivi karibuni inayomhusu mume wake, wameamua kumuondoa kwenye orodha yao ya wazungumzaji wanaothamini mchango wake, lakini wanapaswa kulinda brandi yao. Basi Amarachi naye akawa amepoteza kazi kama hivyo. Mida baadaye kabisa, Pastor David akiwa pale nje kwenye geti lake akawa amebandika bango linalosema kwamba wadhambi wanaishi hapa. Basi David akawa amechanganyikiwa sana kwa lile swala. Wakati huo mke wake pia akawa anatoka kumchukua mtoto wao shule. Alipofika pale, mshikaji akamuelezea kila kitu, kisha akamwambia kwamba amchukue mtoto wake waingie ndani. Na inaonekana zile video zimefika mbali sana, kila mtu anaziona. Je, Pastor David atatumia njia gani kulisafisha jina lake? Tuendelee kuangalia. Mida usiku askari alikuja pale nyumbani, mshikaji akawa anaongea nao na akielezea kila kitu. Wakati huo Amarachi alikuwa dirishani anawachola tu. Baadaye David alipoingia ndani, mke wake akamwambia kwamba wanatakiwa waondoke sasa hivi, yani wahame kwenye ile nyumba. Amarachi akawa anataka waondoke pale mpaka mambo yatakapoisha ndio warudi pale. David akamwambia mke wake kwamba anatakiwa elewe kwamba hiki kitu hakiwezi kikaisha na kitawafuata popote pale watakapoenda. David, umeruhusu kiburi chako kitupelekee kwenye ugomvi, jambo ambalo halikutarajiwa kabisa kutokea, na sasa hivi unataka tuyahatarishe na maisha yetu pia. David akacheka kisha akamwambia kwamba kiburi sio? Ndio. Jamaa akamwambia mke wake kwamba wewe ndio uliyetuingiza kwenye hatari pale tulipojihusisha na ule mchawi. Sasa unataka unigeuzie makosa yaonekane ni ya kwangu, sio? Amarachi akamwambia mume wake kwamba lakini mbona nishakuomba msamaha mara kadhaa eh? Karibu mara 1000 na kuomba msamaha tu, lakini bado umekiweka hicho kitu kichwani kwako eh? Akamuuliza hivi ushawahi kujiuliza ni maumivu gani nayapitia ndani kwangu? Jamaa akamuuliza maumivu, akamwambia mimi ndio niliyepigwa na yule shetani. Amarachi naye akamwambia kwamba na mimi ndiye niliyebakwa na yule jamaa. Sasa kumbe Amarachi aliwahi kubakwa na yule jamaa eh? Ndio maana amekipa kipaumbele kutetea haki za wanawake kwenye jamii, kwa sababu anajua ni kiasi gani wanayoyapitia. Na hii pia inaweza ikawa ndio sababu ambayo Amarachi kila akilala huwa anaota ananyongwa. Basi baada ya pale Amarachi akamwambia mume wake kwamba yeye na mtoto wake hawatalala pale, ni bora waondoke tu akatafute hoteli huko, kisha akachimba. Pastor David akiwa amebaki pale, simu yake ikawa inaita. Kupokea alikuwa ni Emmanuel. Emmanuel akamwambia kwamba wanatakiwa waongee. Jamaa alipojaribu kusema kwamba ni muda umeenda sasa hivi, Emmanuel akafosa akamwambia kwamba anakuja sasa hivi nyumbani kwake, kisha akakata simu. Upande wa pili kwa huyu mshikaji naye kapokea karatasi kutoka mahakamani inayomzuia kutokuisogelea familia ya Pastor David, na wamempiga onyo kubwa sana. Basi mshikaji alikuwa amekasirika mno. Na mshikaji kumbe jina lake anaitwa Kunle Richard. Maana kwa mwanzo kwetu tulikuwa hatujui jina lake, maana tumuite Mkabanyoka, mpanda mnazi kwa mkono mmoja. Basi Kunle alikasirika sana akaichanachana na ile karatasi pale. Upande wa pili Emmanuel alifika kwa Pastor David. Pastor David alivyoshuka pale, jamaa alijaribu kumsalimia lakini mshikaji hakupokea mkono. Baada ya pale alikaa kisha akamuuliza kwamba umefuata nini nyumbani kwangu? Jamaa akamuuliza vipi, Sister Amara yupo? Pastor David akamuuliza kwani umeuliza au unataka umpige kama unavyompiga mke wako eh? Emmanuel majibu akawa hana. Pastor David akamuuliza hey Emmanuel, niambie unataka nini? Sasa kilichomleta Emmanuel ni kitu kimoja tu. Jamaa amekuja kumwomba msamaha Pastor David na anaomba kabisa arudishwe kwenye huduma za kanisani, na akamwahidi pia kwamba tayari ameshabadilika, hawezi akafanya tena kile kitendo kwa mke wake. Jamaa akamwambia oh, ni vizuri sana, lakini jibu langu ni hapana, akimaanisha hawezi kumrudisha kanisani sasa hivi. Emmanuel akamuuliza lakini kwa nini? Jamaa akamwambia nataka nikwambie kwa sababu gani eh? Nitakwambia sababu. Kisha akaanza kumuelezea. Leo umempiga kwenye shingo, kesho utampiga kwenye mdomo, baada ya pale utampiga kwenye macho, afu unajua nini kitakachofuata? Utamuua kabisa. David akamwambia kwamba lakini mimi sio huyo mtu tena, nishabadilika. Pastor David akawa anacheka tu. Yaani huyu pastor anavyoonekana ni kama yeye hajawahi kukosea kabisa, si amsamee tu mwenzake. Baada ya pale Emmanuel akamwambia kwamba alienda kumtembelea Hasani hospitali na waliongea kila kitu juu ya Hasani kupigwa, na inaonekana kwamba Pastor David Alituma watu waende wakampiga Hasani kwa sababu ile comment ambayo Hasani alicomment kwenye page ya mke wake. Sasa Emmanuel naye anajaribu kutumia njia kuonesha kwamba Pastor David ana makosa, kwa anataka atumie kitu kama ushahidi wake kwenye madhambi ya Pastor David. Pastor David wala hata kutetemeka, akamwambia kwamba kwa hiyo wewe umekuja kwenye hii nyumba ni unataka uniseme mimi kwamba nilimwagiza mtu akampiga Hasani, si ndio? Yaani wewe ndio hujielewi kabisa unafanya nini. Emmanuel akasimama pale kisha akaanza kumtolea maneno ya shombo akimwambia kwamba hivi ni mwanaume gani ambaye anapigwa mbele ya familia yake, mbele ya mtoto wake mdogo? Hiki tunaonyesha jinsi gani kwamba wewe ni baba ambaye huna nguvu wala huna kitu chochote kile. Pastor David akaona usinichezee, akasimama akamkwida pale akataka amtwike ngumi, lakini akasita. Mshikaji akamwambia nipige, nipige sasa uone. Mwisho Pastor David akamwambia kwamba ondoka kwenye nyumba yangu, sitaki nikuone hapa. Emmanuel ikabidi aondoke tu. Mshikaji alibaki pale ana hasira kinoma mno yani. Basi baadaye muda ukaenda, mida baadaye Pastor David akawa anagongewa mlango vibaya mno. Akaniuliza Emmanuel, kama ni wewe toka hapo nitakuitia polisi. Akaenda akafungua mlango, akaingia Kunle. Kunle alivyoingia pale akawa anauliza yuko wapi Amarachi? Jamaa akamuuliza unaona unafanya nini kwa nyumba yangu? Toka. Amarachi yupo hapa nyumbani. Mshikaji akamgeukia akamkwida akamweka chini. Jamaa akamwambia nisikilize, tena unisikilize kwa makini sana. Amarachi ni wa kwangu na hakuna mtu yote ambaye atamtoa kwangu. Umenisikia? Pastor akawa amebananishwa tu pale, sijui nini kilichoendelea. Asubuhi iliyofuata Amarachi na mtoto wake walirudi. Basi wakawa wanamuita David. Ita sana David haonekani. Amarachi ikabidi achukue simu na akaanza kumpigia mume wake. Alipopiga simu, simu inaitia kwenye kochi pale. Basi akaichukua kisha akafikiria sana. Kwa maana hii David atakuwa ameenda wapi sasa? Hem, tuendelee kuangalia. Baada ya muda askari walifika pale wakamchukua maelezo na Amarachi aliwaambia kila kitu kilichotokea juu ya yeye kuondoka pale nyumbani na mtoto wake wakaenda kulala zao hotelini na alimwacha mume wake pale nyumbani. Maskari akamuuliza labda mume wako unahisi ana ugomvi na mtu yoyote yule? Amarachi akasema hapana, mume wangu ni mtu mwema tu na hana ugomvi na mtu yoyote yule. Basi baada ya pale wa maskari wakaacha kadi wakasema kwamba kama kuna chochote watampigia. Amarachi akauliza vipi kuhusu mume wangu sasa, hamjaniambia chochote kile? Wakamwambia unafuatilia hilo swala kwa sasa hawajui mume wake atakuwa wapi. Kisha wakaondoka pale. Amarachi alibaki pale akiwaza sana. Wale askari walivyotoka pale walikuja moja kwa moja mpaka kwa Kunle. Basi wakamwambia kwamba wao wanafuatilia kupotea kwa David Okuji. Akauliza kwa hiyo mimi nachangia nini hapo? Huyo polisi akamwambia kwamba inategemea na jinsi utakavyotujibu maswali yetu. Ulikuwa wapi usiku wa jana? Jamaa akasema nilikuwa nyumbani. Wakamuuliza ulikuwa unafanya nini? Akasema nilikuwa naangalia TV. Wakamuuliza ilikuwa muda gani? Jamaa akasema mimi sikumbuki. Baada ya pale askari wakaona kama jamaa atapotezea muda. Baada ya pale jamaa akamwambia, "Hey, vipi naweza nikaondoka sasa?" Maskari akamwambia sawa, unaweza kuondoka. Kisha wakamkabidhi kadi wakamwambia kwamba kama kuna chochote kile utatupigia. Sasa Pastor David kapotea na mtu wa mwisho kuwa naye alikuwa ni huyu jamaa. Huyu jamaa atakuwa amemficha mshikaji afu hataki kuongea chochote kile. Mida baadaye maskari walikutana na Emmanuel. Sasa Emmanuel kinachomfunga hapa ni kitu kimoja tu. Jana usiku naye alimpigia Pastor David akamforce aende kwake. Walipofika kwake wakaanza kutupiana maneno. Kwa hiyo na yeye pia kesi kama inamuhusu hivi. Basi walimhoji pale naye akaongea kwake, akasema tu yeye alienda kumuomba msamaha na hakuna kitu chochote kilichoendelea baada ya pale. Baada ya pale akamleta na Hasani pia wakawa wanamuhoji. Huyo Emmanuel alimfuata kule hospitali na alimuuliza kuhusu Pastor David na alimwambia kila kitu kinachohusu. Yeye alifanya tu kama msaada ambao anaweza akafanya kwa mtu mwingine. Lakini wakimuuliza kuhusu kupotea kwa Pastor David, yeye ana uhakika 100% Emmanuel ndiye atakuwa amefanya hilo tukio. Kwa Emmanuel na yeye akawa anaongea kwake, akawa anasema kwamba yeye alifanya kila kitu kumfanya yule jamaa awe pasta mkuu ili aje kuwa pasta msaidizi. Lakini mshikaji amekuja kumchezea vitu vya ajabu sana na anamchukia mno. Askari akamuuliza, "Oh, kwa hiyo hichi kitu ndio kimekufanya wewe na hasira naye sio?" Jamaa akasema hapana, lakini namchukia, namchukia sana. Upande wa pili kwa Amarachi aliingia live na akawa anaongea na fans wake juu ya mume wake kupotea. Akawa anasema kwamba kama kuna mtu yote kamuona basi amsaidie kumpata, maana ni baba wa familia, ni baba wa mtoto mmoja ambaye anamtegemea. Wakati ule anaongea pale, upande wa pili kwa Kunle akawa anaangalia ile live. Jamaa alikuwa anasema tu samahani sana Amarachi. Wakati ule ule pia rafiki yake pia alikuwa akitizama ile live, basi kila mtu alikuwa na majonzi sana kwa Pastor David kutoweka. Upande wa pili kwa askari kwenye chunguzi chunguzi zao walimpata mtu ambaye alishuhudia tukio fulani hivi. Basi walipojaribu kumhoji, jamaa akawa anasema kwamba alimuona mshikaji fulani hivi muonekano wake ni wa kujiamini sana, alikuwa anapita usiku na gari. Sasa alipojaribu kumuonyesha picha, mshikaji akamwambia yeye ndio huyo huyo, alikuwa ni Kunle. Moja kwa moja askari wakamuita Kunle wakamweka chini kwa ajili ya kumhoji. Wakamuuliza, tulipokuja mara ya kwanza ulisema ulikuwa nyumbani lakini umetudanganya. Tuambie ukweli, kitu gani kilitokea? Jamaa akasema mbona sijui mnaongelea nini kwanza. Maaskari akacheka sana kisha akamwambia muonyeshe huyo. Wakamuonyesha video. Mwamba alivyoangalia tu ile video nyuso zake zikabadilika, kisha akasema kwamba lakini hiyo haimaanishi chochote kile. Jamaa akasema kwamba yeye na rafiki yake ambaye anaishi kwenye mtaa ule ule ambaye anaishi kina David. Basi walimhoji sana mshikaji. Yeye jamaa alisimamia kwenye msimamo wake akisema kwamba yeye alienda kwa rafiki yake, baada ya pale alirudi nyumbani, hakwenda sehemu yoyote ile. Basi Amara pia aliitwa akahojiwa. Yeye alihojiwa kwa sababu ile picha ya Hasani. Imekuwaje akatumiwa picha ya Hasani Kunle akiwa amempiga? Huenda wana uhusiano wowote au nini? Amara alikataa akasema kwamba yeye alitumiwa tu picha kwa sababu alikuwa na hasira, alifurahi kuona kile kitendo kwa sababu Hasani alikuwa ni mtu ambaye akimkejeli sana kwa mtandaoni na hawakuwa na biashara nyingine yoyote ile na yule mshikaji. Sasa sikiliza kitu ambacho Amarachi alikisema. Aliwaambia askari kwamba kutokana na yule jamaa kumpiga Hasani na nini, jamaa alikuwa anamtaka na hapo kabla alisha kumfanyaga vitendo vya ajabu, huenda ikawa Ndio sababu yeye akamteka David na akamwambia askari kwamba kama vipi yeye ataenda kwa mshikaji kule ili ajaribu kupeleleza na kujua kwamba David alienda wapi. Ila mwisho wa mara akamwambia kwamba yeye ataenda pale ila wao watakuja pale wasikilize kila kitu kitakachotokea. Sijui unaona sasa, anza kuweka kichwani ili swala. Kweli bana, baadaye Amarachi alikuja kwa Kunle. Alipofika pale Kunle mwenyewe alishangaa, lakini Kunle ikabidi ampokee na akamkaribisha ndani. Na jamaa alimkaribisha kama ni mwanamke tu ambaye anampenda. Basi akamuuliza pale anakunywa maji au kinywaji gani kingine. Amarachi akasema anakunywa maji tu. Basi jamaa akatoka pale kwenda kumfuatia maji. Basi Amarachi akaanza kuzunguka kwenye ile nyumba na inaonekana kama anaifahamu sana hii nyumba, ni kama vile aliwahi kuishi hapa kabla. Basi alijiongea taratibu mpaka upande wa huku chumbani. Alipofika huku chumbani akawa anashangaa sana kuona picha yake ukutani na akiwa amevaa shela. Wakati huo Kunle pia akaingia pale. Jamaa akamwambia hatimaye umefika madhabahuni kwangu. Amarachi alishtuka sana. Kisha jamaa akamwambia pia nina furaha uko hapa, unanikumbusha mara ya mwisho tulipokutana. Amarachi akamwambia kwamba mimi nimekuja hapa nikuulize swali tu. Jamaa akamwambia niulize chochote kile. Amarachi akauliza siku ambayo David amepotea ulikuja nyumbani kwetu? Jamaa akastuka kisha akamuuliza kwamba kwa nini unataka kujua? Amarachi akasema yeye anataka tu kujua ni kitu gani hasa kilitokea. Jamaa akawa kama miss kitu akamwambia kwamba mimi sijui unaongelea nini. Mimi nilikuwa kwa rafiki yangu tu. Amarachi akauliza rafiki yako anakaa mtaani kwetu? Jamaa akastuka. Akamuuliza ulijuaje kitu ambacho nimwambia wale askari? Jamaa akamuuliza umekutuma eh? Amarachi akawa anasema hapana, mimi nimekuja tu tuongee. Basi mshikaji akamsukumia kitandani kwa akataka mbaki. Wakati huo askari pia wakaingia. Tayari wameshapata kitu cha kumshikilia mshikaji. Sijui mmeona eh? Wiki kadhaa zikapita, maisha yakaendelea, Amarachi akiwa nyumbani na mtoto wake na nini, wanafanya maandalizi ya kupika pancake. Kwa hiyo vipi kuhusu David? Ndio imeisha hivyo kweli? Hapana, hem tuendelee kuangalia. Na Amarachi na mtoto wake wanaonekana kuwa na furaha sana, yani kama hawajui kinachoendelea. Sasa wakati ule ule akapigiwa simu. Simu ilikuwa inatoka kwa yule askari wa kike. Wakawa wanasema kwamba baada ya kumshikilia Kunle kwa muda, wamejaribu kumhoji sana lakini hawajapata kitu chochote kile. Lakini waliorganize wao kama maaskari wakaamua waende kwenye nyumba ya Kunle na wakasearch kila sehemu na wakafanikiwa kupata t-shirt ya mume wake ikiwa imejaa damu nyingi mno, na kisu ambacho kinaonekana ndo kilifanya mauaji, kumaanisha kwamba David muda sana alikuwa ashapoteza maisha na aliyemuua ni Kunle. Lakini hawajatuonyesha sasa ilikuwaje. Amarachi akawauliza, kwa hiyo hamjapata hata mwili wake labda au kupata chochote kinachomuhusu? Askari akasema kwamba hawajapata chochote kile, lakini wapo kwenye uchunguzi na ikitokea wamepata chochote kinachomhusu David basi watamjuza Amarachi. Baada ya pale wakaagana, kisha Amarachi akakata simu. Mtoto yeye mawazo hata anafurahi tu, mtoto wa mchungaji David. Baada ya pale Amarachi alifikiria kwa muda, kisha mtoto wake akamwaga akaondoka pale. Lakini Amarachi na taarifa yote aliyopewa bado akabeba glasi yake ya wine akaendelea kunywa, kisha akasogea kwenye friji akalifungua. Ndani ya friji kulikuwa kuna nyama nyingi sana kwenye mfuko. Tunaonyesha kumbukumbu moja ambapo kuna tukio lilitokea na Amarachi peke yake ndo analifahamu. Miaka nyuma kidogo kabla Amarachi na Pastor David kuingia kwenye ndoa, walikuwa na mahusiano na walikuwa na tabia ya kukutana kutana mara kwa mara. Lakini kitu cha ajabu kilikuja kikatokea kwa Amarachi na David ambacho mpaka leo Amarachi hakuwahi kumwambia mtu yoyote, imekuwa ni siri yake na David. David bana alimfusigi mwanamke na akamfanyia vitendo vya kiovu, yani akambaka. Baada ya kumfanyia vile vitendo, Amarachi alimuomba sana msamaha na akamwahidi kwamba atamuoa, yani asijali kwa chochote kile. Amarachi alikuwa ni kulia tu. David akamwambia Amarachi kwamba no one has to know, na ulikuwa ni msemo wake mkubwa sana, akimaanisha kwamba hakuna mtu anayepaswa kujua. Utanielewa kwa nini nasema ni msemo wake mkubwa. Sasa baada ya maisha kwenda, kati ya David na Amarachi walifanikiwa kupata mtoto, ndio huyu mtoto wao. Sasa walikuwa wamekaa sebuleni wanafurahi wakiangalia TV na nini. Mtoto akaomba anataka kwenda chooni, basi akatoka pale. Ila David hakuacha kumwangalia mtoto wake, alikuwa akimwangalia mtoto wake mpaka anavyoishia kwenye ngazi. Wakati wa Amarachi alikuwa akimwangalia tu mumewe. Kisha David naye akasimama pale. Alivyosimama Amarachi, kitu alichokiona kuamini kwenye macho yake. Yaani jamaa alivyokuwa amembeba mtoto wake, si mjulubengi wake uko umesimama. Amarachi alishangaa sana, kisha David akamfuata pale anamuita mke wangu mrembo, kisha akambusu. Baada ya pale akaondoka. Amarachi akabaki na maswali kichwani akijiuliza kama ambavyo wewe unajiuliza na mimi. Jamaa anawezaje kusimamisha mjulubengi kwa mtoto wake? Kuna siku Ruth alikuwa akilia sana. Mamake aliingia pale kwa hajui chochote kile, akawa anasema kwamba chakula kipo tayari. Anamkuta binti yake analia. Alipojaribu kumhoji, Ruth akasema kwamba Daddy say no one has to know, kwamba hakuna mtu anapaswa kujua. Amarachi akamuuliza umesemaje? Ruth akarudia ile sentensi. Hapa ndipo Amarachi akagundua kwamba kuna kitu kibaya sana kimetokea kwa mtoto wake. So nakumbuka Amarachi alifanyia vitendo vya ajabu na David alimwambia hii sentensi kwamba no one has to know. Sasa mwanae pia anaisema hii sentensi kwamba no one has to know, kumaanisha kwamba David amembaka mtoto wake. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukawa unajibu tayari ni nani aliyemuua David eh? Kama jibu una tu nikakuonyeshe. Ule usiku ambao Kunle alikuwa akimkunja David, Kunle aliondoka na akamwacha David. Wakati ameondoka tu, Amarachi aliingia. David akawa anamuuliza, "Umemwona ameondoka, umemwona?" Amarachi akawa yupo kimya tu kwa amefunga mikono yake nyuma. Lakini tukumbuke kwamba kwenye hii siku ambapo Kunle alikuja kumkwida huyu mshikaji, Amarachi na mtoto wake walisema wanaenda kulala kwenye hoteli. Sasa kumbe Amarachi alirudi. Alipofika hapa akawa anamuhoji mshikaji na alikuwa akitoa sumu yote ambayo ameishi nayo miaka yake yote ya ndoa na huyu mshikaji. Yaani juu ya kufanyia vitendo vya ajabu na huyu mshikaji, na haikutosha, mshikaji akamfuata mpaka mtoto wake na akamfanyia vitendo Vitendo vya kiovu vile vile, na ilikuwa mara moja, ilikuwa mara mbili, ilikuwa ni mara kadhaa ambapo jamaa alikuwa akibaki na mtoto wake anamfanyia hivyo vitendo. David akawa anasema kwamba yeye amefanya kila kitu kuilinda familia yake, na wakati wote huwa anailinda familia yake, huwa hawazi chochote huko nje, yeye anaiwaza familia yake atailindaje. Basi alimuomba sana Amarachi, kisha akawa anamsogelea huko akimuomba. Amarachi akamwambia kwamba upo sahihi sana na hakuna mtu anapaswa kujua, yani no one has to know. Kisha mshikaji akamkumbatia Amarachi pale pale ndo akamtia kisu. Baada ya Amarachi kumfanyia vile, David alifanya usafi na kila kitu. Baada ya siku kwenda, wakati maaskari wanapambana kumtafuta David na kutafuta mhusika ni nani, Amarachi alichati na Kunle na akawa anamwambia kwamba anataka waonane, yani aende kwake. Jamaa akamtumia address anapoishi. Kweli Amarachi alifika pale, na alipofika mshikaji alifurahi kweli kumuona. Sasa hii ndio siku ya kwanza ambapo Amarachi aliingia kwenye hii nyumba. Ndio maana kule kwenye muda wa sasa alipoingia kwenye nyumba akawa anaifahamu vizuri tu. Alipofika hapa ndani aliingia kwa mitego sana, yani ni kama kuna kitu anakitaka. Kweli mshikaji alivyokaa pale akawa anamuuliza kwamba upo hapa kwa sababu mimi na mume wako. Amarachi akamnyamazisha akamwambia kwamba upo na mimi peke yangu hapa, unataka tuongelee masuala ya mume wangu eh? Jamaa akatikisa kichwa, kisha Amarachi akajiweka sawa. Mshikaji akawa tayari kwa ajili ya kuichapa. Pale pale Amarachi akamwambia kwamba tunataka tutumie kinga. Basi mshikaji chapo akatoka kwenda kutafuta hiyo mikinga huko, asijue kwamba hii siku yake ndio itakuwa mbaya. Pale pale Amarachi akafungua pochi yake akatoa ile t-shirt na kile kisu, kisha akamsakizia kesi mshikaji. Kwa hiyo ndio hivyo tu yani ilivyotokea. Aliyepewa kesi ni mtu mwingine, aliyeua ni mtu mwingine na ana sababu zake nyingine. Sasa swali langu ni kwamba je, ni kweli mwanamke anaweza kaishi na mwanamume wake kwenye ndoa miaka mingi aliyakuwa ashawahi kutendewa vitu vya kiovu na asiwahi kusamehe kabisa? Niambie hapo chini kwenye comment, wewe unalionaje hili swala? Je, mwanamke sio mwepesi kusamehe makosa? Tuachane na kosa la David, naongelea makosa yote. Kosa la David ni kubwa sana, hakupaswa kusamehewa. Hii movie inaishia hapa, inaitwa No One Has to Know. Usisahau kutuambia kwenye comment hapo ni kitu gani unakipenda kwenye filamu zetu. Pia Filamu Africa Recap tunawakumbusha kusubscribe na kulike, pia kuwasha kialama cha kengele kupata taarifa recap zetu mpya. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.